Dominic kana kwamba kuna mahali maisha inafikanga, isipokuwa vile tumeongozwa hapa, Mungu akushike mkono, wewe hauwezi kwa nguvu zako. Bwana asifiwe. I have seen so many people, hata watu ambao wako na fedha, inafika mahali ambapo fedha zinakosa jawabu. Kuna wakati inafika mahali hata ukiwa na elimu na fedha, hapa imefika imekosa jawabu. Lakini ukiwa na Mungu wakati ambapo anakuongoza, unamaliza ukiwa mshindi. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nitasoma, ni hadithi ambayo tunaijua sana. Wafalme wa Kwanza mlango wake ni wa 17. Sitakaa sana. Bwana asifiwe. Sitakaa sana kwa sababu kile ambacho Mungu ni neno tu moja kutoka kwa Mungu linaleta utofauti, si maneno. Si umesikia maneno mingi, umesikia maneno kwa mitandao, umesikia maneno kwa TV, umesikia maneno kwa taifa, umesikia maneno kwa jirani. So leo nataka tuzungumze kidogo. Bwana asifiwe. Na nashukuru kwa sababu mimi ni mzee wa mke mmoja. Bwana asifiwe. Mzee wa mke mmoja na Mungu amenibariki na wasichana wawili. Yule Lecho, si usimame. Huyo ndio bibi yangu, mke wangu. Bwana asifiwe. Na ajabu kana kwamba the protocol ambayo anafanya hapa, unajua kuna watu wanaigizana ile protocol anafanya hapa ndio iko nyumbani. Bwana asifiwe. Anakupanga mpaka nyumbani, so si ya kujiwekelea. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati mwingine afanyaga kitu ambacho unataka kufanya kama church. Bwana asifiwe. Lakini tunashukuru kwa sababu iko ndani yake. Amen. Kuna wasichana wawili na Mungu, na tunashukuru Mungu kwa sababu yao. Amen. Nataka kusoma Wafalme wa Kwanza mlango wake ni wa 16, 17, kuanzia hapo mstari wa kwanza nitaenda nikisimama, na najua kana kwamba Mungu atatubariki na atatufanya tusikie kile ambacho anataka tusikie, si ndio? Kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Okay, nitaomba Jenga tusomee kwa lugha ya Kiswahili. Nafikiria umempatia microphone pale, somee, then nitaenda, sijui kama watu wa media wale watu wanatuwekea Biblia, maana nafikiria tuliweka TV mtu anatuwekea scriptures. Wakati mwingine ni vizuri hata sisi tunaingia kiwango hiyo ya kusoma kwa screen, ili watu wasiwauliza ili wana yake. Najua kuna watu hapa bado pasta wanaongea wanasema tuliambiwa ni vile hawaongei. Nazungumzia watu wengi ambao wanasema kweli hii TV ni vijana wetu wanasoma. Bwana asifiwe. Na wakati tu wataingia kabisa hizo vitu zote zile unaonanga huko na unaziona hapo. Si nimejibu hiyo swali? Amen. Jenga tusomee Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 17 kuanzia hapo mstari wa kwanza twende mpaka tasimamia kwanza mstari wa 5, then taendelea polepole.
Amen. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likaja kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Jordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, na akanywa maji ya kile kijito.
Amen. Bwana asifiwe. Hii ni hadithi ambayo mara nyingi tumeisoma na najua umeipitia ama umeshaisikia, lakini asubuhi ya leo tunataka kuangalia kana kwamba Na mimi ni mtazamo wangu na sijui mtazamo wako, na najua Roho wa Mungu atakufunulia kwa njia yako. Bwana asifiwe. Huyu Eliya imefika wa mahali ambapo, na unajua kuna vitu ambavyo vimetendeka katika kizazi si cha Yesu. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo vimetendeka si za vile vitu tunasemaga ni wakati wa maumbile, ni vitu ambavyo watu walitembea na Mungu na wakamuelewa Mungu kiasi kana kwamba uhusiano na wao na Mungu wakajua kana kwamba wakitamka maneno fulani yatafanyika. Bwana asifiwe. Na Eliya anafika mahali anasema kana kwamba nimeangalia na nikaona vile ambavyo watu wamemkataa Mungu na vile watu wamemdhihaki Mungu. Na nimesema kana kwamba kwa muda wa miaka 3.5 hizi mbingu hazitatoa mvua. Bwana asifiwe. Hatuoni mahali ambapo Eliya anaenda mlimani kuomba. Biblia inasema alizungumza, akasema kwa muda wa miaka 3.5 hakutakuwa na mvua wala umande. Na huyu Eliya mwenyewe anapozungumza maneno haya, yeye haombi kuhamishwa dunia hiyo ambayo imefunga mbingu. Bwana asifiwe. Ni kama sasa useme hakutakuwa usiku, kutakaa hivyo. Kwa hiyo ni kusema hata wewe utakuwa hapo, tukiota hiyo jua utaiota hiyo miaka 3.5. Kwa hivyo huu umande na mvua hii ambayo Eliya amefunga, pia alijua madhara ya kukosa mvua kwa muda wa miaka hiyo 3.5, si ndio? Anajua kana kwamba kutakuwa na ukame, kutakuwa hakuna mimea, kutakuwa na kiangazi. Lakini kwa sababu ya vile alivyokuwa amemuelewa Mungu, yeye alijua, ijapokuwa ameyatamka yale maneno, vile alivyojua Mungu anafanya mambo yake, naye Mungu alikuwa amemuelewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kumjua Mungu na Mungu kukuelewa. Bwana asifiwe. Leo asubuhi tumesoma mlango wa 19 na pasta, na ukiangalia kuna wakati mwingine ambapo unaweza kujipeleka katika mahali ambapo unafikiria uko na Mungu na haya uwe wakati ule hata mahali uko ni wakati wa manunguniko, ijapokuwa uko mahali ambapo unafikiri utakutana na Mungu. Kwa sababu tuliambiwa kana kwamba Eliya huyu anaingia kwa pango, lakini usiku kucha alilala akinungunika, alilala akinungunika na kumkasirikia Mungu na kumkumbusha vile ambavyo uharibifu umefanywa. Unajua kuna wakati ambapo mwingine Mungu hataki umpiganie. Mungu anajua kile cha kufanya wakati fulani, wakati wake. Maandiko yanasema kana kwamba baada ya ukame huu, baada ya mbingu kutoka, na maandiko yanasema ikafanyika kama vile maneno ya Eliya alivyosema. Kukawa kuna ukame, kukawa hakuna umande, kukawa hakuna kitu, kukawa na kiangazi. Lakini Biblia imetuambia kana kwamba lakini yeye Eliya, Bwana asifiwe, yeye Eliya, Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtunza wakati wa kiangazi. Bwana asifiwe. Tunaishi nyakati ambazo ijapokuwa mambo yako vile yako, Mungu anajua vile atakavyokutunza wakati huu wa kiangazi. Mungu anajua kana kwamba uchumi hauko vile unastahili kuwa, lakini Mungu anajua atakutunza wakati huu uchumi uko vile. Mungu anajua kana kwamba wakati kuna semekana ni kama hakuko sawa, yeye atakutunza wakati huo. Bwana asifiwe. Mimi ninashangaa wakati tunasema kana kwamba Kenya hakuna fedha. Juzi tulikuwa tukitoka na Pastor Uganda, tunasema tukiangalia milolongo ya malori ile tu tuliona kutoka pale mpakani mpaka kilomita mingi sana, na tulikuwa tunakutana zingine barabarani. Hizo ni utajiri mkubwa sana. Wale kama kungekuwa hakuna fedha, hiyo milolongo haingekuwa. Ukienda Nairobi magari yamejaa. Sasa hata ukienda kwetu Murang'a kuna jaa. Ukienda Nyeri kuna jaa. Ukienda Laikipia kuna jaa. Bwana asifiwe. Ukienda Eldoret kuna jaa. Ukienda maeneo mengi mpaka kule ndani Kericho, ukienda Kuna njaa. Ni kumaanisha kana kwamba watu wako busy kutafuta kutengeneza utajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anajua vile atakavyokutunza majira haya, na Biblia inasema kana kwamba ijapokuwa kulikuwa na ukame, lakini kwa Eliya kulikuwa na kile kisima Mungu alikuwa ametenga chake. Unajua Mungu anajua mahali wewe utakunywa maji wala wakati kuna kiangazi. Mungu anajua mahali ambapo atakavyo, jinsi atakavyokubeba wakati ambapo atakuweka kama kuna ugumu. Mungu anajua mahali wewe unga wako utatoka. Bwana asifiwe. Na Mungu akawa na utaratibu mzuri wa vile ambavyo huyu Eliya atakasurvive even wakati ambapo kuna kiangazi. Eliya hakutembea akaona na nimejifunga. Kwa nini nimefunga na sikujua yote? Mungu alimpatia mwelekeo. Na Biblia inasema kana kwamba alipoenda kwenye kile kijito na kukawa kunguru huyu ambaye isipokuwa awe aliyekuwa na amrisho na Mungu, wote tunajua maadili na tabia za kunguru. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema kana kwamba alikuwa anabeba fresh mkate ambao ni fresh, kwa hivyo hakuwa anaokota. Bwana asifiwe. Alikuwa analeta nyama fresh kutoka kwa meza ya mfalme. Huyu kunguru alijua mahali ataendea chakula za mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu kunguru hakukosea, akaendea mzoga. Kulikuwa na mizoga mingi imekufa, ama wakati wa kiangazi mizoga inakufa, lakini huyu kunguru hakukosea. Pastor John ati akasema leo safari imekuwa ndefu, hata ni hii mzoga nipelekee mtu. Alikuwa ameamrishwa, wewe kazi yako ni kwenda kwa mfalme, unachukua unapelekea mtu wangu. Mungu hata confuse provision yake na kitu kingine juu yako. Yeye anajua wewe tu ni kukaa mahali pake, ni kufuata mwongozo wake, naye anajua mahali atakapoamrisha vitu vyako vitoke. Bwana asifiwe. Na maandiko yanatuambia huyu kunguru hakuchelewa, na hakuna mahali ambapo Biblia inatuelezea zaidi, maana Mungu hakuwa na haja na kunguru. Ati huyu kunguru alikuwa anakula saa ngapi? Huyu kunguru alikuwa anakunywa saa ngapi? Kile tunajua ni kunguru alikuwa na amri. Bwana asifiwe. Kile tunajua kunguru alikuwa na amri. Wacha nikwambie, hata leo Mungu ana uwezo wa kuamrisha kunguru. Hizo nguvu zitaisha. Ana uwezo wa kuamrisha, ikiwa yeye anaamrisha upepo kuvume utokapo, ana uwezo wa kuamrisha. Nilikuwa mahali jana na Dominic, sitasema ni wapi, tulikuwa mahali tu kaushirika fulani, tulikuwa na ushirika fulani na Dominic, na ikawa ni kama hakuna njia, si ndio Dominic? Ikawa ni kama hakuna njia, na jamaa mmoja akamwambia hakuna njia, hiyo haiwezekani. But at the end of the day, huyo ambaye alikuwa anasema haiwezekani ndio alitoa mwongozo. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie watu wa Mungu, sisi ni tofauti na watu wasio wa Mungu. Bwana asifiwe. Sisi vile Mungu hufanya mambo ni tofauti kabisa, hawezi. Mimi siwezi linganisha mpendwa na mtu ambaye hajaokoka, siwezi. Bwana asifiwe. Kwa sababu vile Mungu hushughulikia huyo mtu ni tofauti kabisa na vile ambavyo anashughulikia mtu ambaye anamjua. Bwana asifiwe. Njia ikapatikana, njia inapatikana, na Mungu anajua kile atakachofanya at the end of the day, ili baadaye umsifu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kana kwamba wakati ambapo kijito kilikauka na huyu yani wakati ambapo anakula, unajua Mungu alielewa huyu kunguru hawezi beba maji. Kunguru kazi yake ilikuwa ni kubeba nyama na mkate, lakini Kijito ilikuwa ni mahali ambapo na Eliya anavunja kiu. Mungu anajuanga mambo yote. Alimwambia Eliya, alimwambia Yeremia kuwa nalikujua kabla ya kuumbika ndani ya tumbo la mamako. Unajua hiyo Mungu kumaanisha nini? Out of those million seeds, still Mungu alikuwa anakuona. Bwana asifiwe. Na kile Mungu alifanya ni si programu yako ilikuja baadaye. Alianza kupanga programu yako kabla ya wewe kuletwa katika dunia hii. Bwana asifiwe. I always tell my family, wakati mwingine nawaambia, unajua Mungu anaufahamu kutuliko. Wakati ikiwa wewe unajua hii kibuyu, hii thermos hii haiwezi wekwa chai mara mbili, inaoshangwa. Bwana asifiwe. Wewe unataka tumbo yako iwekwe tu. Kuna wakati Mungu anahakikisha hata ukiwa na pesa leo ukalala njaa. Amen. Unaingia unakuta kuna chakula ya kila aina lakini kibiriti hauna. Na ni saa 6 ya usiku. Na watu wameng'orota. Mungu anasema huko kuna chakula lakini huyu hakuli. Eh. Kuna ndugu mwingine tulikuwa naye tulipata, tuna hela, tuna vitu, lakini tukajikuta the only thing that was there is iron box. Nafikiri nimetoa ushuhuda hapa. Tunajaribu kuinamisha pasi. Wewe, ni ushaipiga na pasi. Unaimarisha, unapindua pasi. Na unajua pasi haijatengenezwa ya kusimama pande hii. Eh? Si unajua nani ana pasi? Unajua pasi isimami, ina pasi ya kupiga pasi. Kwa hivyo ukiinamia hivi haisimami. Tunajaribu kutega pasi. Ifanye kasufuria kawe moto, tukunywe strong tea na mkate. Hiyo ni mateso. Mpaka nikamwambia ndugu, tunang'ang'ana na Mungu. Bwana asifiwe. Na at the end of the day hatukukula hiyo. Haikuwa moto. Maana mateso ilikuwa mingi kuliko kuandaa. Bwana asifiwe. Mungu anajua. Wakati mwingine si kana kwamba anakutesa. Wakati mwingine anataka kwa sababu programu yako alikuwa nayo kabla ya wewe, anajua wakati ambapo ni wa hii kitu, wakati ni wa hii, wakati ni wa hii, anajua. Bwana asifiwe. Anajua hata kabla hujakula vitu fulani, ili ukiweka kwa mdomo zitadhuru maisha yako. Anatuma paka ya jirani akuja na beba hiyo nyama, na wakati wewe ulipokula hiyo nyama ikuje ikuharibu. Lakini wewe bila kujua mpangilio wa Mungu hapo unaanza kung'ang'ana na kunung'unika. Bwana asifiwe. Tuendelee hapo chini Jenga, kuanzia mstari wa 7.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikunya katika nchi.
Mm.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwepo akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wangu aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Amen. Amen. Simamia hapo. Bwana asifiwe. Nimekuambia kana kwamba mpangilio wa Mungu huwa wakati wote ni bora. Bwana asifiwe. Mungu ameelewa na amejua kisima kimekauka, na ni kwa kweli ukame ulikuwa, lakini Eliya hatutajui watu wengine walikuwa wanaendelea maisha yao yalikuwa vipi, lakini tunaambiwa kana kwamba Mungu akamwelekeza mtumishi wake Eliya akamwambia, sasa najua kana kwamba hata kunguru naye amechoka, najua kisima kimekauka, na ukiona kunguru alichoka ni kana kwamba hata chakula kwa mfalme ziliisha. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema akamuongoza akamwambia enda. Na wakati mwingine mwongozo wa Mungu sio kama wetu.
Mzerafi, mjane wa mahali fulani, nimemwandaa kwa ajili yako. Ni watu wangapi wangeamini huu ujumbe wa Mungu? Leo Mungu akwambie kana kwamba nataka uende kule Kabozweni. Uko ndani kabisa. Nimeandaa mtu, utaanza kumuuliza Mungu, mimi nitoke katika, si ungeniandalia Runda, si ungeniambia Kitasuu, si ungeniambia niende hapa Kare, si ungeniambia hivi. Sasa nataka niende Kabonzweni. Ni kwa mfano, si ndio? Hapa Mungu anamuelekeza, anamwambia enda kwa, nimemwandaa kwa ajili yako. Maana hiyo inadhihirisha mpangilio wa Mungu ni tofauti na mpangilio wetu, na yule Mungu anatumiaga ni yule yeye mwenyewe anataka. Bwana asifiwe. Biblia inasema kana kwamba alipoenda Elia alipoenda na kuwa na mazungumzo na huyu mwanamke, alimkuta, Biblia inasema alimkuta akichanja kuni, na anamwambia nataka kuchukua hizi kuni mbili niandae mimi mkate, mimi nikule, mimi na mtoto wangu tufe, kwa sababu hakukuwa na tumaini tena. Mtu akikwambia kana kwamba anakula mwisho wa kufa, anakuambia hakuna matumaini tena. Bwana asifiwe. Na hatuoni kifo cha huyu mwanamke na mtoto wake baada ya kutii sauti ya Mungu. Sasa tena kuna kitu kingine, wakati ambapo tunatii, wakati wa kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu hataki vijisababu, kwa sababu huyu mama amemwambia kana kwamba ndio, na amesema ukweli, unga ni kidogo, mimi napika tule mimi na mtoto wangu tufe. Lakini Eliya anamwambia kwa sababu Eliya alitembea na Mungu na alijua Mungu hawezi kuruhusu mtu ambaye ametii Mungu kufa. Anamwambia kana kwamba nimesikia story, lakini sasa ninataka kabla ya kupikia wewe mtoto wako, nataka utengeneze mkate kwa ajili yangu mimi niye kwanza. Ni wamama wangapi wanaweza kubali? Mrs. Kitu, ila nikwambie hiyo chakula ya wema Mungu amesema uanze na mimi. Tuseme tu kweli, utashindwa Pastor Frank, uende utaniambia, lakini utaona huyu mtu hapa hayuko sawa. Ninamwambia ili nakula na mtoto wangu tufe, hapo nasema yeye tuanze na yeye. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu akileta akizungumza, hatuna maswali. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu akitaka utende, hakuna maswali. Bwana asifiwe. Ijapokuwa huyu mwanamke alielewa, na nasema ni alikuwa na ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu hufanya mambo, akafanya kama vile ilivyokuwa. Na Biblia imetuambia kana kwamba huyu mwanamke alimwandalia Eliya mkate kwanza. Bwana asifiwe. Alafu hiyo iliyofuatia ingine ni hadithi. Hakuna mahali ambapo Mungu angeruhusu huyu mwanamke afe wakati ambapo ametii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Sijui ni mara ngapi ambapo tunatii sauti ya Mungu, wapendwa. Sijui ni mara ngapi ambapo tuna sababu. Sijui ni mara ngapi ambapo tunafanya wakati tunaona hapa ijapokuwa hakuko sawa. Do you know, kuna wakati Mungu tunapoomba Mungu atubariki, Mungu huenda asitubariki vile tunavyotaka. Mungu analetanga, anatufanyia kitu, ana create opportunity for you to receive what you have prayed. Bwana asifiwe. Mungu atakuletea kitu. Bwana asifiwe. Mungu atakuletea kitu, atakuletea njia ya wewe kuchomoka ama kukupeleka hatua ya zaidi ya zaidi ya kile ambacho uko nacho. Bwana asifiwe. Sijaiona watu wale ambao wamepeana manguo, ati wamepeana mpaka wanatembea bila nguo. They give, they receive. Unapeana chakula, chakula inakuja. Unafanya hivi, vinakuja. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ukitii sauti ya Mungu, naye Mungu atakushangaza. Bwana asifiwe. Biblia inasema kana kwamba Alipomaliza, ninakusanya kuni kidogo na nilikuwa na kaunga kadogo nipike mimi na mwana wangu tukule, lakini yeye anamwambia kana kwamba hapana, mimi nasema hivi, wewe ingia kwenye chumba chako uniandalie nikule kabla ya mtoto wako, alafu uandae na mtoto wako. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujua majira ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingi Mungu hakuji wakati majira iko sawa. Bwana asifiwe. Hakuji wakati ambapo utachanganyikiwa. Bwana asifiwe. Wakati mwingine anakuja wakati ambapo hata unafikiria ni kama ni wewe unajiongelesha ama ni sauti za watu. Maana hata kama ni mimi hapa hapa tuking'ang'ana, tuseme ukweli, ni watu wachache sana wa kizazi chetu leo wangekubali hii, eh? Isipokuwa kuna mama mmoja Isiria ambaye alikuwa mpeanaji, na huyo mama sasa hivi kusikia sasa yako Korea, but huyo mama ungejua tena mahali huyo mama, kuna wakati tulienda na ndugu mwingine kwa nyumba yake, na alikuwa na katoto kadogo kakunyonyesha. Do you know, kwa sababu hapo na kitu kingine alitukorogea Cerelac. Cerelac ile ilikuwa yenyewe ya mtoto, mpaka tukaangalia na huyo ndugu, na huyo mama anatuambia mkikosa kukunywa mjue nyinyi ndio mmepeleka baraka zangu. Tulikunywa tukiangalia na huyo ndugu Cerelac, yaani anakuja kukupatia mama Njeri Cerelac ile wa, sijui wale watoto wa Cerelac. Nani amejua Cerelac ile nasema? Unajua labda anaweza kuwa anasema kitu kingine haieleweki. Unajua sisi tulikuwa wakati wetu ilikuwa ni kutafuniwa kidizi, mama anatafuna, hakukuwa na kupondwa, inatafunwa muru. Mama ya. Sijui nyinyi mlikuwa wakati huo. Mama Sei anajua na baba. Si ndio? Hakukuwa na kupondewa mandizi. Mama anachukua hiyo ndizi anaweka kwa mdomo. Si ndio baba Kishaga? Anatafuna na mdomo aposti. Anakula na nyingi ile ilikuwa na meza. Kwa sababu nyingi ndio walikuwa na meza. Anafanya na watoto walikuwa na nguvu sana. Bwana asifiwe. Sasa nasema huyu ni wa kizazi ambacho sasa ni cha Sera. Tumeingia kwake hana chochote. Na kuna maombi huyo ndugu aliomba. Akasema Mungu, umeona moyo wake. Kwa hivyo ukiona mtu anakupatia sera ni kumaanisha kama angekuwa na kitu kingine angewapa. Bwana asifiwe. Na Mungu akaendelea kumbariki huyo mama, akambariki, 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 akambariki. Sometimes wakati mwingine sisi kwetu kutii ndio kunatufungia milango. Bwana asifiwe. Siongei mambo siko kwa kupatiana, lakini nimesema majira ya Mungu. Ukifanya majira ya Mungu, Mungu anakuonekania. Bwana asifiwe. Tunaangalia vile ambavyo Mungu anapelekana na Eliya ijapokuwa kiangazi kiko. Na ukweli kiangazi, huyu ndiye msababishaji. Bwana asifiwe. Na najua labda hii hadithi ilikuwa imeingia katika taifa mzima. Kwa hivyo hata anapokuja kwa mjane, mjane anasema huyu jamaa, si wewe ndio ulifunga mvua? Ukasema kwa miaka 3 na nusu mtakuwa na amani. Sasa unakuja kunisumbua kwa nini? Hii mambo yote ndio umetuletea. Lakini watu walielewa kana kwamba wakati ambapo Mungu amezungumza ana sababu. Bwana asifiwe. God will force you to give your life to him. Hata wakati ambapo huu unajua kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna nini, wakati huo Mungu atakuja na atakuletea mtihani, na watu wengine tunaangukia hapo kwa mitihani. Bwana asifiwe. Hapo kwa mtihani, hapo ndio tunaangukia. Jenga, tuendelee. Nisema sitakaa. Fika saa 7 na 20 tutakuwa tumemaliza. Tuendelee.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Amen. Sasa tuulizane, kwa nini unga wetu umeisha na kwa nini mafuta yetu imeisha, si ndio? Maana Biblia inasema kana kwamba Eliya amezungumza na amesema kana kwamba kwa sababu ya kinywa changu hiyo chupa ya mafuta na hiyo mkebe wako wa unga hautapungukiwa kamwe. Na ikawa kama jinsi alivyokuwa amesema. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi ambapo tumeleta maneno ya uhai na utofauti mahali ambapo tunakoenda? Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tumeleta maneno ya utofauti katika mahali ambapo tunakoenda na haya maneno yakathibitika? Bwana asifiwe. Mungu anatutarajia kana kwamba tulikumbushwa hapa kana kwamba sisi ndio tumebeba kile Mungu anachotaka kufanya dunia hii. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna mtu anataka kulishwa, ni sisi tumepewa. Mungu hatatuma malaika wa mabao. Mimi nikipatana malaika wa mabao amebeba hata amebeba kuku, sitakula hiyo. Kikitu kikuje, tulisema juzi, niliuliza watu hapa kwa program. Tulikuwa tunaongea na kusema Mungu leo haleti malaika wa mabawa, analeta malaika wa longi na skirt na dress. Hao ndio Mungu anatumia leo, si ndio? Kwa sababu tulisema akileta malaika wa mabawa pale, waliniambia watatokea kale kadirisha, hawatapitia hata kwa mlango, watajaribu kutoshea pale. Nikamwambia mtatolekaje ni malaika? Sema malaika hata akiwa mweupe namna gani, kikitu kikianguka hapa na mabawa, hata saa hii tutakujalia hiyo mlango. Bwana asifiwe. Ni nani anaweza stahimili malaika wa mabawa akija saa hii hapa? Tuongee ukweli, tutastahimili malaika wa mabawa aingie, akuje asimame hapa mbele? Eh? Si mnajua malaika anazungumza ni nini nazungumza? Tutastahimili. Nani yetu atastahimili? Najua wale watu wa nyuma tutawasikia mgasha. Wale watu wa nyuma kidogo tunaletewa na brother Jenga, tutawakuta mgasha. Amen. Na ile saa ingine pasta hapa hakuna mtu atakaye kuja kwa sababu kile kiumbe kilionekana hapa hakijawahi onekana. So hatuwezi rudi hapa kwa sababu hatujui tena ni nini kingine kitafanyika. So Mungu anaelewa hiyo. Bwana asifiwe. Na huko ni uruhusu mtu ambao unaelewa, si ndio? Atatumia hawa watu ambao ni wa kawaida, watu watapewa mzigo. Mungu ana uwezo wa kuamrisha mtu kutoka Afghanistan, ana uwezo wa kuamrisha pembe, as long kuna pembe nne zinazovuma upepo. Mungu ana uwezo wa kuamrisha watu kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia imetuambia ikawa kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alisema, hakukuwa na ukosefu tena. Bwana asifiwe. Wacha nimalize hii kwa kizungu jeka. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. He grew worse and worse, and finally stopped breathing. Stopped breathing. She said to Elijah, "What do you have against me? Man of God, did you come to remind me of my sin and kill my son?" Unaona, huyu mwanamke ikatendeka baada ya muda mwanaye akapata ugonjwa. Bwana asifiwe, na akaacha lakini matendo mazuri huwa yanajirudia. Bwana asifiwe. Wapendwa, matendo mazuri huwa yanajirudia na matendo mabaya pia yanajirudia. Mara nyingi tumeambiwa kana kwamba tutavuna kile ambacho huwa tunapanda. Bwana asifiwe. Lakini Eliya hangeruhusu hili litendeke, kwa sababu ule ukarimu aliokuwa ameonyeshwa na huyu mama, hangeruhusu ile nyumba iwe na kilio. Bwana asifiwe. Na akamwitisha kwa mikono yake, na Biblia inasema kana kwamba akamshika kwa mikono yake, akamchukua katika chumba cha juu. Bwana asifiwe. Akamfanya alale kifudifudi. Eh?
Kwa kitanda na akamlilia Mungu na Mungu akamrejesha huyu mtoto. Bwana asifiwe. Tunapo yatenda mema hata kwa mmoja kwa mwingine, Bwana asifiwe, huwa tunajiwekea thawabu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yanatutendekea, lakini ukiangalia, ukijirudia, uangalie kwa undani sana, unapata kuna kitu hakikuenda sawa mahali na unajua. Bwana asifiwe. I don't like to give testimony but wakati mwingine huwa nataka kuitoa, ni ya kwetu, si ya kwa mtu mwingine. Mimi nilipotoka jela, sijui kama nishaishare na pastor. Nilipotoka jela nikarudi nyumbani tukakaa. My wife, no, one of my uncle, very rich, my uncle, brother, the only brother to my mother. Bibi yake akaambiwa na mamangu, sasa kwa sababu Maina amerudi nyumbani, sasa tunaona hawezi sasa singefanya, singekuwa makanga, singebeba, singeenda kazi ya mijengo. Akaambiwa kwa sababu nilitaka kusoma zaidi, si chumli si na but this time my mother hakuwa able, hakuwa na uwezo, lakini this uncle he was under secretary Minister of Finance under. Unajua siku hiyo ukiwa under secretary ni kama mdogo wa PS, na walikuwa na mali. Akamwambia situfanye tusome, musomeshe. Do you know my uncle alisemaje? My uncle alisemaje, apostle? Alisema ulemavu wa huyu ni wa kujitakia. Huyo Mayande, ulemavu wa huyu ni wa kujitakia, na ilikuja ikakaa ni kama ni ukweli, ikakaa ni kama ukweli, na hizo mambo zikaisha. Yeye akasomesha watoto wake na wakapeleka wengine Russia. Do you know? Mimi nilipoendelea na huduma miaka mingi ambayo imepita, the son ambaye alipeleka Russia akaenda huko, jamaa akarudi akiwa madawa the same same ambaye alisema ulemavu wa kujitakia, akawa sasa mimi ndio ninaitwa ndiwe mshauri wa huyu kijana. By the way, what happened? Si hao waliniita, walikuwa wanafanya walifanya na mtu toka hizi. So hata alishangaa, hata mimi mwenyewe nilishangaa, mara nilianza nikienda kwa wale watu naenda nikaona he, yangu yangu anakaanga huko kweli hawa watu anakaanga yeye, lakini nitamuongelesha. Kumbe yule anasema nitamuongelesha nikitoka ni kwake ninapeleka. Hata waliponiona akashangaa, huyu ni mtoto huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu, huyu ni mtoto wetu, huyu ni wetu. Sasa mimi ninaitwa kufanya kuzungumzia mtoto wa now is my cousin, namzungumzia na mamake ako pale, aibu anasikia na anakumbuka maneno aliyokuwa amesema. Bwana asifiwe. Tusidharau watu, usidharau tu mtu hivi. Kuna mahali huyo mtu atafika mahali akuchomoe. Nashukuru Mungu tuliongea naye na Mungu akambadilisha, na sikujilipishia, sikusema mama yako aliniambia hivi, na sikumuitisha chochote by the way. Bwana asifiwe. Sometimes hawa watu tunaoona hivi, hizi ni dhahabu ambazo Mungu ameweka amekuletea hapo karibu, lakini tunajuaga dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto. Mungu atakuletea dhahabu hiyo wakati unapitishwa kwenye moto na ukose kuishika sawa, finally utajikuta mahali ambapo ukasema hey, I wish ningejua. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu ametupatia nafasi kulingana na hili somo tumeona kana kwamba kuna Mungu ana njia zake za kufanya kile atakacho wakati ule anapotaka, na anaweza kutumia mtu yoyote. Bwana asifiwe. Ile kitu unaweza fanya mimi siwezi fanya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametuleta hapa pamoja, ulete hiki unajua na mimi kile najua, tushikane tujenge mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Sijui kama kana kwamba unapo mtu mmoja aliniambia kana kwamba tunaishi nyakati ambazo watu ni kama wanafurahia wakati mwili wa Kristo haukui.
Ni kama watu wanaenjoy. Na wakati mwingine hata nasikiaga naogopaka kuimba huo wimbo, kwa sababu huo wimbo naimba, tulikuwa tunaimba ni dini. Ulikuwa unasema, ulikuwa unazungumzia, unasema chuki cha mwanadamu. Sijui kwanza ondoka unajua chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu, chuki cha mwanadamu kimenishangaza. Kuna kifungu ilikuwa inasema hivi, ukichunguza makanisani utawakuta viongozi ambao ni hodari kulipinga kanisa lisije likakuwa kiroho. Wakati mwingine unasikia kuogopa kuimba hiyo wimbo, si ndio? But ukiangalia mwili wa Kristo, kuna watu they enjoy the church is not grow. Amen. Unaweza pata kuna mtu hapa jana nenda kaambia mtu mbaya wa chama, wewe umekuja chama, yeye hakuja. Sasa unashindwa mpaka malengo ya huyu mtu ni nini? Si ndio? Usikubali hiyo chuki ifike kiwango kana kwamba itafika church. Bwana asifiwe. We are here for the few days. Nobody knows siku yake ya kwenda. Lakini tukifika mbinguni, kile ulichokuwa unatenda kitakufuata. Bwana asifiwe. If kuna watu ambao sitaka kuona, ikifika mbinguni itaonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua, ninamaliza. Dunia hii kuna, sijui kama ni Ufunuo mlango wa 4 ama 5. Biblia inasema ndugu yetu Yohana akaonyeshwa maono. Na kati ya maono aliyoonyeshwa, Biblia inasema pale mbele ya kiti cha enzi kuna birika kubwa, ama kuna birika kubwa kama inaitwa bahari ya kioo. Na hii bahari ya kioo, hapo ndipo Mungu anapoutazama ulimwengu na mambo yake yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote tunachokifanya hakipiti macho ya Mungu, anakiona. Bwana asifiwe. Kile chochote tunachokifanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, hakimpiti Mungu. Bwana asifiwe. Sijui kama tukiangaliwa leo tutaonekanaje. Bwana asifiwe. Tunaonekanaje? Wewe unaonekanaje? Mimi naonekanaje? Bwana asifiwe. Iwe kana kwamba tutakuwa kiasi kana kwamba hicho kiti ambacho hakina mtu kiwe kinakuuma kama kimepata mtu. How do you feel wakati unakuja nyumbani na unaacha watu? Sometimes pale kwetu mimi, they know mimi nikifika pale lazima niwaambie. Tuendeni kanisani. Na sio mara kila juma, kila juma lazima niachie na mtu naambia. Aidha atakuja hapa ama ataenda kanisa mahali kwingine. Lakini ni lazima tufanye kitu. Na kile tunazungumza kiwe ni dhihirisho ya kile ambapo tuko. Bwana asifiwe. Naye Mungu atapata kutubariki. Bwana asifiwe. Sijui kama Dominic ataendelea kwa kuabudu kidogo. Bwana asifiwe. Haya maneno ni ya kweli, ni maneno ambayo yako ndani yetu, si ndio? Ni maneno ambayo tunastahili kuiangalia sana, na tuwe ni watu ambao neno letu katika kizazi chetu tunaweza zungumza maneno na yatendeke. Tujiulize ni nini hiyo ambayo Elia alifanya kiasi kana kwamba anaweza zungumza maneno na yafanyike. Ni nini inaweza nizuia kuzungumza maneno na yafanyike? Bwana asifiwe. Maana wakati maneno yetu yameanza kuleta utofauti, lazima mtu atakutafuta mahali ambapo unashiriki. Bwana asifiwe. Lakini tusiwe maneno yetu, mara nyingi nimesema isiwe kwa ploti tukija tuulize mtu fulani amekuwa hata ile hatungekuuliza kwa sababu hilo neno linakuwa ni kama linauma mpaka majirani. Bwana asifiwe. Tusimame napo hivi tunapoimba hiyo wimbo. Moyoni, moyoni, Moyoni mwangu nina amani, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu nina amani, moyoni nimempata Yesu, moyoni, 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 moyoni mwangu nimempata Yesu, moyoni mwangu, nina amani, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, nina amani, moyoni nimempata Yesu, nina furaha moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni.
Wacheni tuombe ombi la kutamatisha.
Thank you, Lord.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo, tunaliinua jina lako takatifu.
Yes, Lord.
Tunasema ni asante, umekuwa mwema Mungu, umekuwa mwaminifu Bwana.
Yes. Yes, Lord.
Tumeuona ukombozi wako, tumeuona mkono wako wenye nguvu juu ya kila mmoja wetu Bwana.
Yes, Lord. Yes.
Asante Baba kwa kutuhifadhi, asante Bwana kwa kutuweka huru.
Yes.
Tunasema asante, pokea sifa na utukufu. Umekuwa mwema Mungu tangu tulipoingia katika nyumba yako Baba, umenena nasi, umezungumza nasi Baba, umetuarifu Mungu, umetushauri.
Yes.
Tunasema asante, pokea sifa na upokee utukufu.
Asante Bwana.
Baba, tunafika tamati ya ibada ya siku ya leo, tunajiweka mikononi mwako Mungu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Tunakuomba Mungu ukawe nasi, tunakuomba Bwana ukaweze kutuhifadhi Baba, katuepushe na majanga, katuepushe na magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord.
Baba, tunajiweka mikononi mwako Mungu, tunapoingia wiki mpya Bwana, tunaikabidhi mikononi mwako wiki ijayo.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Tunanena baraka yako, tunanena utukufu wako, tunanena nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. Ndiyo Baba. In the name of Jesus.
Tunakataa maafa, tunakataa majanga, tunakataa magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name. Yes. In Jesus' name.
Baba, tunaharibu kila mipango ya yule mwovu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. In Jesus' name.
Tunatangaza afya nzuri, tunatangaza afya katika jina la Yesu Kristo.
Afya. Afya. Yes, Lord.
Baba, bariki watoto wetu, wakabidhi mikononi mwako Mungu, walio nyumbani na walio mashuleni Mungu, wote tunaweka mikononi mwako Mungu.
Yes, Father. Yes. Yes. Yes, Lord.
Tunawaombea hekima yako, tunaombea ufahamu wako, tunaombea maarifa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Father. Ndiyo Baba. Yes, Lord.
Wabariki na ukaweze kuwainua kimasomo, kielimu, Mungu ukaweze kuwainua katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Tunawaombea afya njema, tunaombea afya nzuri katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Bariki wake wetu, bariki waume wetu, bariki wazazi wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Bariki Baba.
Baba, tunatangaza neema yako, tangaza baraka yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes, Lord. Jesus' name.
Wewe ndiye uliyemuhifadhi Eliya wakati wa kiangazi, wakati wa njaa. Baba, kahifadhi kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Father.
Hatutakosa chakula, hatutakosa cha kunywa, kwa sababu Baba utatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Hatutakosa. Yes, Jesus.
Haijalishi dunia iko namna gani, haijalishi uchumi wa Kenya uko namna gani, lakini Bwana utatuhifadhi, utatuhifadhi Mungu, utatuhifadhi Bwana, kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu.
Yes. Ndiyo Baba. Yes, Lord. Tuhifadhi Baba. Yes. Yes.
Tunakutumainia, tunakuangalia, tunakutazamia kwa mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Tutajirishe Bwana, tutajirishe kiroho, tutajirishe kifedha katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 In Jesus' name.
Asante Bwana wa majeshi, uinuliwe Baba, uhimidiwe, kwa kuwa wewe ni Mungu.
Yes.
Neema yako ikawe nyingi, neema yako ikatutoshe, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen, amen. Bwana wabariki, Bwana awatendee mambo mema. Tukamtumainie Bwana, tukamtazamie Bwana, kwa sababu Bwana ako na hifadhi kwa watu wake. Alimuhifadhi Eliya wakati wa kiangazi, wakati wa njaa, Elia alikuwa anakula nyama na anakunywa maji. Bwana akaweza kukuhifadhi mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Bwana wabariki sana, muwe na wiki njema. Tangazo.